We're in a transit period. What I mean is that we're in between of two important games of the cup. And of course, you have to keep on playing and you have to show a good image. But what we do is not always 100% in function of a result. It's more in function to be ready on Sunday. So preparations for the Namungo game, in fact, you have to see it as preparation for Sunday and not for Wednesday. We will stay here in Mtwara to train, and we will leave on day game early in the morning to play, and we come back even to Mtwara after the game of Namungo. If you talk about preparations in football, we just have two training sessions that will be this morning, what's already done, tomorrow morning, and a lot of rest. We just have to see that we have a competitive team on Wednesday, but the most important is that we are fit on Sunday. I think everyone knows the injury we have. That's Kapombe, and that's for another 4 weeks. So he will be out for the rest of the season, unfortunately.
Last game you played, last game in Premier League, you lose against Yanga, and you are going to the semi-final in the FA. What's your take?
What is the past showing us?
Sunday game.
Yes. Yes, I know, but you talk about a game that was 3 months ago. That's the past. The past doesn't interest me. There's only one thing, that's the future. So talking about past and things that doesn't help you, because there's only tomorrow we can live. Yesterday is dead already. So there is no intention to mention a game of 3 months ago. Do they have to support us only on Wednesday when we receive the cup? So it's a suggestive question with no answer of my side, because fans are supposed to be there every game, maybe every training. And okay, now we receive the cup, but we don't win the cup tomorrow, the trophy for the league. We won it already 10 days ago. And everywhere where we go, we always have fans. So I don't have a special message to them, because they're always there. And that's how it is. We're a big team, we have a lot of fans. Even if we travel to Mwanza or we travel here or we travel to, we always have good fans to support us. And they don't have to support us when everything goes well. Sometimes we need them much more when we have a difficult period in a game or we only have a draw. That's when we need them more than when we win, because when we win, everyone is happy automatically. But when we have some difficult moments, that's where they can help us to boost our energy, our emotions, our competitive mindset. That's where we need them most. So maybe there's a message to Sunday and not to Wednesday. When there's a difficult moment in the cup game, that's where we need them more than on Wednesday.
Tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri kama ulivyosema, ni moja ya timu iliyoonyesha kiwango kizuri katika michezo ya ligi kuu. Na isitoshe tunaenda kucheza kwa nyumbani kwao, tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Pia ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu ndio ni siku ambayo tunakabidhiwa kombe letu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kushinda, lakini naamini mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakutana na timu nzuri tena iko nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi yetu, tunasikiza walimu wetu nini watachotuambia, plani zao watazokuwa nazo kwa mchezo huo ili tuweze kwenda kucheza na Mungu akitusaidia tuweze kupata ushindi. Muhimu kwanza ni mchezo sana huu wa Namungo, kwanza tuweze kushinda tumalize, Lakini naamini hata huo mchezo pia utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukizingatia timu zote ni kubwa. Yanga ni timu nzuri, pia sisi ni timu nzuri. Isitoshe walitufunga mchezo uliopita, lakini tunaamini yaliyopita yamepita. Tunakiangalia nini kilichokuwa mbele, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tutaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo. Pia ukizingatia pia ni nusu finali, kwa hiyo itakuwa ni moja tiketi yetu sisi ya kwenda finali. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini tutapata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tutaweza kushinda.
Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club wameanza maandalizi pia na wanafanya maandalizi kwenye mchezo wa Namungo kwa ajili ya mchezo wa tarehe 12 siku ya Jumapili kwa ajili pia ya Young Africans. Lakini kikubwa ambacho hawajakionea haya ni kwamba leo wana mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao unachezwa uwanja wa Majaliwa. Simba wenyewe pia wamepambana na ilimalizana pia na Ndanda baada ya kutoa suluhu ya kutokufungana 0-0 kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Kwenye mchezo huo pia timu zote zilitoshana nguvu kwa kutoa sare ya bila kufungana ndani ya dakika 90 na inakutana pia na Namungo hii leo kwenye dimba la nyumbani la Namungo. Namungo ndio wenyeji wa mchezo ambao pia imetoka kuinyosha bao 1-0 JKT Tanzania kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Majaliwa Stadium. Mchezo wa kwanza walipokutana uwanja wa Taifa, Simba ilishinda bao 3-2. Hivyo Namungo pia ina kazi ya kulipa kisasi kwenye mchezo huo. Namungo haina cha kupoteza, kwani ina uhakika pia kubaki ndani ya ligi kuu msimu huu, msimu ujao baada ya kujiwekea kibindoni pointi 59 mara baada ya kucheza mechi 33 ikiwa na nafasi ya 4. Inakutana na Simba yenye alama 80 ikiwa nafasi ya kwanza mara baada ya kucheza michezo 33. Leo anaingia wote kwenye mchezo wa 34 na huku wakielekea pia kuimaliza kukamilisha ratiba ya ligi kuu Tanzania Bara. Kwa kiasi kikubwa Simba Sports Club wenyewe pia wanafahamu fika kwamba hawana cha kupoteza, lakini pia hawataki kupoteza mchezo siku yao ya kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Maandalizi wameyafanya na mchezo huu utakuwa ni mchezo aina gani? Una nafasi ya kuweza kuchangia mchango wako ama maoni yako kupitia hapa Dream Online TV. Mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Naitwa Kevin Novati. Kwa jina hilo hilo pia unaweza ukatembelea kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pamoja na Twitter kuniambia chochote pale.